Kwa Jehova yanawezekana. Asanteni Praise, pigie Bwana Yesu. Kuna kitu Mungu anasema pale. Biblia kitabu cha Luka ile sura ya 7 na mstari wa 11. Karibu.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akalikaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Mungu akubariki sana. Kinachoitwa kuyaamini yasiyowezekana. Kuyaamini yasiyowezekana na kuona yakiwezekana. Ni topic kabisa unaweza ukaifundisha hata mwezi mzima. Katika maisha, watumishi wa Mungu, viko vitu vingi sana. Kuna mambo matatu nitayaeleza. Jambo la kwanza, kuyaamini yasiyowezekana. Nataka nizungumze kitu kinachoitwa jangwa. Jambo la kwanza, jangwa. Kwa kawaida ukisikia neno jangwa ni mahali ambapo hakipatikani kitu. Unanipata vizuri? Yakiwezekana. Kwenye hiyo topic kuna kipengele cha kwanza kinaitwa jangwa. Ukishasikia neno jangwa ni mahali ambapo hakipatikani chochote. Kama unafuatilia Biblia, ukisoma historia, utaona kwenye majangwa fulani ya Sahara huko hakipatikani kitu chochote. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha pale ya jangwa, kuna maeneo alinipeleka, na yale maeneo niliyaona kabisa, si tu kuyasikia, lakini nimeyatembelea, na yale maeneo nikaona hakuna kitu. Na watu waliokuwa wanakaa kwenye hilo eneo walikuwa wanamiliki miti ya mibuyu, na ile miti ilikuwa ni mikubwa sana, lakini ilikuwa haina majani kule juu. Nilipowauliza wale watu, wakaniambia tuko jangwani, lakini hatuna mahali pa kwenda. Na baada ya miaka michache nilipita pale nikakuta kuna mradi mmoja wa watu weupe. Wao walichokifanya baada ya kuona jangwa, waliyatafuta maji mpaka chini, wakayapata. Walipoyapata wakatengeneza visima. Katika lile eneo vilikuwepo visima kama 6 hivi, na vyote vilikuwa vina maji ya kupamba. Nilipopita kwa awamu ya pili nikauliza nini kimetokea. Walikuwa tayari wamepanda miti na vitu vingine vimestawi. Wakaniambia walikuja wafadhili. Walipofika kwenye hili eneo waligundua pana ukame, hakuna kitu chochote kinachopatikana. Huku kwenye akili wakasema kisichowezekana kipo kwenye macho ya watu, lakini tukifungua akili zetu kuna kitu tusichokiona hapa juu, lakini kipo. Kwa hiyo wakaenda mbali zaidi, wakatafiti, wakayaona maji, wakayatoa chini, wakayarudisha juu.
Walipoyarudisha juu, siku ile wanayapampu yanaanza kumwagika kwenye lile eneo. Wenyeji wakasema, tumekaa hapa miaka yote, kumbe chini pana maji. Tumekaa hapa muda wote huu, jangwani, miti inayostawi hapa ni mibuyu, alafu haina majani. Tunabadilishana maji pamoja na wanyama wale tumbili pamoja na ngedere, wakichimbua tu hivi vimaji vikipatikana, ngedere wanaviwahi wanavinywa, kumbe tuna maji tele. Nikawaambia ndio, mlikuwa nayo maji, lakini mlihitaji mtu mwenye uwezo wa kujua kwamba chini pana kitu ambacho macho ya kawaida hayaoni. Punga mkono wako tu. Mimi nazungumza vitu vya kiroho. Wakati tunapita na kwenda na moja kwa moja na wewe, ukiwa unapita kwenye maisha fulani hivi, unaweza ukasema mimi basi. Kuna watu leo wanaishi maisha ya kuchoka na kukata tamaa kwa sababu ule uwezo wao wa mindset haujavuka viwango vya kwenda kule wasikopaona. Naongea na mtu au Kiswahili kinakuwa kigumu kidogo? Watu wamo kwa Mungu, kwa nini wanakaa mahali wanalia? Ule uwezo wa kuona vitu ambavyo hawajaviona ni mdogo. Acha nikueleze kitu. Unaviona hivi juu ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, hapakuwa na vitu, lakini uwezo wake Mungu aliye juu alifikiri mbali zaidi, akasema hapana, hili giza linaloonekana sio giza, panahitaji kulitamkia giza hili kitu tofauti na ninachokiona. Sikilize, wakati giza limetanda, kitu kinachoitwa nuru kilikuwa hakionekani, lilikuwa ni giza, lakini lile giza halikumzuia Mungu kusema iwe nuru. Nataka nikufundishe kitu. Matokeo ya kile utakachokiona unakishika kwenye mikono hayako kwa mtu mwingine, yako kwa wewe mwenyewe. Hakuna kitu kitakachobadilika kama hautaruhusu uwezo wako wa kuona katika ulimwengu wa roho na kuamini. Ule uwezo wako ulionao leo ndio unaweza ukakufanya ukawa bilionea kesho, ama ndio unaweza ukakufanya uwe maskini kesho. Uwezo wako wa kuona ndio utakao kufanya leo hiyo kansa waliosema madaktari iendelee kuwepo ama iondoke. Ule uwezo, uwezi ukashika kile ambacho huoni. Kama huoni, unaitwa kipofu, na maisha yako yatakuwa na historia ya kipofu, tafsiri yake mtu asiyeona. Katika Kristo tunayemfundisha niende haraka kulingana na muda, tunatofautiana vitu, na hata tunapokutana kanisani kuna vitu unaweza ukavisema, mtu mwingine akasema huyu jamaa anaongea nini? Yaani unavisema ili viame huko viliko viwe vya mtu, lakini ule uwezo wa kuona na kuamini kile unachokisema inategemea unaongea na nani. Watu waliopanda kwenye viwango vya kumiliki vitu vikubwa waliama kwenye ile hali ya kawaida, waliruhusu ule uwezo wa macho ya ndani kuyaona mambo yasiyoonekana. Katika Kristo ukiona kawaida unaweza ukamuona bado yuko pale msalabani. Katika Kristo ukiona kawaida unaweza ukaona kama vile Yesu hajawahi kutoka pale msalabani. In cross. Ukiona kawaida huwezi ukaamini kama huyu jamaa alishatoka hapa. Inahitaji uwezo wa kufikiri. Ndio maana tunatofautiana. Mimi nikiamua kuvaa msalaba hapa, sivai ule ambao una Yesu, ninavaa ule ambao hauna Yesu. Kwa nini? Uwezo wangu wa kufikiri hauniambii kwamba Yesu bado yuko hapa, unaniambia Yesu alishaondoka hapa. Kwa hiyo nikiwa nimehamisha huo msalaba, nimeuweka kwenye kifua changu, naona kwa kupigwa kwake mimi nimepona, naona mimi ni bilionea, naona mimi si maskini tena. Kwa nini? Siangalii kama wengine wanavyoangalia. Wengine wanapoangalia wanalia machozi, wanasema Bwana wangu walimtesa, wanasema Bwana wangu walimfanyia kila siaka. Na hata ikifika mwezi wa 4 Pasaka, wanagoma kula nyama, wako mahali wanaomboleza, wanasema walimuonea Bwana wangu, walimpiga viboko, hawakumuonea huruma. Wanavaa nguo nyeusi na wanagoma kula nyama. Lakini Kanyambo siku ya Pasaka sioni kama vile walimtesa Bwana wangu, ninaona yeye akiwa msalabani alibeba udhaifu wangu, alibeba kila kitu kilichokuwa ni tabu yangu. Kwa hiyo ninamuona tofauti. Nahitaji uone tofauti ili uzione baraka za Mungu katika maisha yako. Pigie mtakatifu makofi. Vile unavyoona haiwezi kulingana na uwezo wako wa kuona. Wakati wengine wameenda mbali wanaamini katika uponyaji, wewe unaona malazi yaliyomuua bibi yako, wewe unaona malazi yaliyomuua shangazi, wewe unaona malazi yaliyomuua mjomba, wewe unaiona madhabahu iliyoatamia ukoo. Watu wanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe unazunguka kwenye makaburi ya babu yako, unaona ile kansa, sukari, pressure vilivyoua familia ya kwenu. Lakini wanaoona zaidi yale malazi wanaoachia ukoo, wanasema mwanaume alipoangikwa kwenye mti mimi niliwekwa huru. Yale maradhi tunaachia watu wa ukoo, sisi tunaondoka tukiwa wazima. Kuna mtu anapona leo asubuhi. Ukiama kwenye mawazo ya dhamani, kuna kitu kinatokea. Tikisa jirani yako, mwambie unaona nini katika msalaba? Muulize tena, unaona nini? Muulize unaona nini katika msalaba? Tunatofautiana. Kuna watu tumeshaenda mbali, tukiangalia msalaba tunaona utajiri, lakini wewe unaweza ukawa unaona vile ambavyo babu alikufa hajajenga nyumba. Kwa hiyo jambo la kwanza ninalokufundisha, kuyaamini yasiyowezekana ukaona yanawezekana. Jambo la kwanza, amua kutoka kwenye jangwa. Jangwani ni mahali pasipokuwa na kitu. Mtu asiyefikiri zaidi tunasema anaishi jangwani. Jangwa ni mahali ambapo hakipatikani kitu. Unaweza ukaishi ndani ya Kristo lakini ni tua, ni mgonjwa, hauoni matokeo, vitu vimegoma, unalia usiku kucha, lakini Yesu akikutazama anashangaa, anasema kwa nini huyu analia? Kwa nini huyu anapata tabu?